Naam, habari gani mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, ya kwangu matumaini ya kwamba ujambo, bweri wa afya njema. Karibu sana katika kipindi hiki cha Medani za Siasa, kipindi ambacho kimekuwa kikuletea wanasiasa mbalimbali. Kubwa zaidi mtazamaji, unapata nafasi ya kuweza kufahamu wapi walikotoka, wapi walipo, vile vile wapi wanapoelekea kisiasa. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2021, niseme tu kwamba heri ya Krismasi mtazamaji, na kutakia Krismasi njema na heri ya mwaka mpya. Sisi kama waandaaji wa kipindi hiki cha Medani za Siasa tunayo furaha kubwa, tunatambua na tuna imani ya kwamba popote mlipo Krismasi yenu imekuwa njema kabisa. Na si hapa studio kwa bahati nzuri tumelia sikukuu yetu ya Krismasi hapa studio tukipata nafasi ya kuketi na mmoja kati ya vijana machachari kabisa katika ulingo wa siasa hapa nchini. Huyu si mwingine ni Bwana Twaha Mwaipaya, mratibu wa uhamasishaji Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, ama katibu mwenezi, Bwana Twaha Mwaipaya. Naam, Bwana Twaha Mwaipaya, heri ya Krismasi ndugu yangu.
Asante sana. Heri na wewe.
Heri sana ya Krismasi.
Asante sana. Hongera sana kwa kazi nzuri.
Ninashukuru sana.
Ubarikiwe sana.
Nashukuru sana. Karibu sana katika kipindi hiki cha Medani za Siasa.
Asante sana.
Kwa mara ya kwanza kabisa tukipata nafasi ya kuketi siku ya Krismasi.
Asante sana.
Tangu kipindi hiki kianzishwe, nami nikiwa mwandaaji hakijawahi pata nafasi hiyo. Ni mara ya kwanza na tumepata nafasi ya kuketi nawe.
Basi. Ni historia nzuri sana.
Hii ni baraka tele.
Kwa hakika leo ni historia nzuri sana hapa Star TV.
Karibu sana katika kipindi hiki cha Medani za Siasa Bwana Twaha.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri, tunamshukuru Mungu, na leo watu wanasherehekea Christmas katika nchi yetu ya Tanzania, lakini japokuwa kuna baadhi ya viongozi wamenyimwa uhuru wao siku kama hii, kuna familia zinakosa wazazi wanasherehekea wenyewe, lakini sisi tupo hapa tunazungumza masuala ya nchi. Yeah.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tuwatakie watazamaji wetu vile vile wanaotufuatilia heri ya sikukuu hii ya Krismasi na ya mwaka mpya.
Yeah.
Hata mwenyekiti huyu ambaye umemsema tumtakie heri ya Krismasi huko alipo, unasemaje?
Ninamtakia heri sana. Najua anajua atakitazama kipindi hiki Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Leo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake wale watatu wamekula Christmas wakiwa ndani ya gereza la Ukonga, wakiwa wanatuhumiwa na makosa makubwa kabisa ya ugaidi. Na hii sio mara ya kwanza kwa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kula Christmas ndani ya magereza. Mwaka 2018 baada ya mahakama ya Kisutu kumfutia dhamana yake, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe Christmas kama ya leo alilia ndani ya kuta za magereza. Kwa hiyo historia hii inajirudia tena kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kulia Christmas ya pili ndani ya magereza.
Lakini kuna watu wengine nao, sio yeye peke yake Bwana Twaha.
Sio yeye peke yake, lakini kwake yeye kama kiongozi mkubwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kama ambavyo unaona kesi yake inavyoendelea na familia na watu wake wa jirani walitamani kula naye Christmas.
Hao wengine nao vile vile Twaha wana familia zao ndugu yangu.
Ni kweli wana familia zao, lakini
Manake sasa unaposema vile vile wakumbuke na Watanzania wengine ambao wako kule Twaha.
tunazungumzia Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ni kiongozi mkubwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ameenda gerezani kwa sababu ya kuwatetea wananchi. Kwa hiyo hatuwezi tukazungumza wote kwa majina, lakini ukimtaja Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe anawakilisha watu wengi sana, ikiwemo wafungwa wa kisiasa ambao wako ndani ya magereza. Kuna mashehe ambao wana kesi za ugaidi zaidi ya miaka 8 kule Arusha. Ukienda kwenye gereza la Singida ambalo mimi nimekuwepo pale Singida, kuna mashehe wanne kina Rajabu Ntungu na wenzake wana mwaka zaidi ya 6 sasa wako magereza kwa kesi hizi hizi za ugaidi. Kwa hiyo tunamwangalia Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, inawezekana akawa yeye anakula Christmas ya pili, lakini kuna mwaka mmoja aliwacha nje, lakini kuna watu wanakula Christmas 8 mfululizo ndani ya magereza kwa sababu kesi zao hazijakamilisha upelelezi mpaka hivi leo. Kwa hiyo
Hayo tuachie wataalamu wa mambo hayo.
na tuna kila sababu ya kuwazungumzia kwa sababu inahitaji suluhisho kubwa la kikatiba ili makosa at least makosa yote yakawe na dhamana kama ambavyo nchi zingine zinafanya hivyo.
Tutakuja kuzungumzia hilo Twaha, kwa sababu ni mara ya kwanza kabisa tumepata nafasi.
Asante sana.
Naona Jazba imeanza kupanda ndugu yangu. Kwa kuwa ni kwa mara ya kwanza umepata nafasi ya kuketi nami hapa kupitia kipindi hiki cha Medani za Siasa, Bwana Twaha, na imani ya kwamba kunako watazamaji ambao vile vile wangependa kukufahamu japo kwa kifupi, muda wetu ni mchache, lakini Twaha, wewe ni nani? Labda pengine tuanzie hapo kabla tujaenda kwenye kini cha mazungumzo yetu.
Asante sana. Mimi naitwa Twaha Salim Abdallah Mwaipaya, ni mratibu wa uhamasishaji wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Mimi ni mhamasishaji wa Baraza la Vijana wa Chadema maarufu kama Bavicha, na nimechukua nafasi hii tangu mwaka 2019, na siku ya jana tu nimetimiza miaka 2 tangu nianze kuhudumu katika nafasi hii, na vile vile nimekuwa mfungwa wa kisiasa mwaka 2020 tarehe 6 ya mwezi wa 7 nilikamatwa pale Singida na kukaa miezi 5, yani siku 133 gerezani. Nilikaa gereza la Singida, lakini baadaye nimekaa gereza la Dodoma nilipokwenda kufuatilia dhamana yangu. Nimepitishwa katika maumivu makali katika kipindi chote hiki cha uongozi wangu, lakini maumivu yale na mateso ambayo nimepitishwa ndani ya kuta za magereza yamenijenga sana na ya hakika nimeona kama nina kila sababu ya kuwazungumzia watu ambao hawawezi kupaza sauti zao na kuzungumza, kwa sababu tumepitishwa katika mazila mengi ya taifa hili. Nimekutana na watu ambao wameishi magereza muda mrefu sana, wamepoteza matumaini. Kuna watu wengine ukiwasikiliza wanavyozungumza ndani ya kuta za magereza, wewe umekwenda kwa kesi ya kisiasa, lakini mtu ameshakaa kama mahabusu zaidi ya miaka 15 gerezani. Kwa hiyo ukizungumzia maisha ya Mwaipaya, nimekutana na mambo ambayo kwa umri wangu sikustahili wakati mwingine kukutana nayo, lakini ninamshukuru Mungu haya yote ambayo nimepitia.
Ndugu Mwaipaya, haya yote ambayo unasema kwamba umekupanda nayo, ulikamatwa, lakini unakamatwa ukiwa na kosa. Kama ulikutwa na kosa ukakamatwa, Bwana Mwaipaya, kuna kosa gani? Yali kuna wengi wanaofanya hivyo na wanakamatwa, Mwaipaya, maanake unasema kama umeonewa vile.
Labda nikwambie, sio kwamba nasema kabla nimeonewa, mimi nilionewa. Mimi nimefunguliwa kesi yenye dhamana, nipo magereza mimi na wenzangu wote 8. Tulikamatwa Singida tukiwa tunazunguka kwenye jimbo la Ikungi kutafuta wadhamini aliyekuwa katibu mkuu wa baraza la vijana kipindi hicho, Nusrat Hanje. Tulienda tarehe 4 ya mwezi wa 7, ulianza mchakato wa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wagombea wa ndani ya chama kuchukua fomu na kisha kwenda kuomba kula kwa wadhamini ambao ni wadhamini wa ndani ya chama. Tukiwa tunazunguka kwenye kata za jimbo la Ikungi siku ya pili, tulianza tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6 tukakamatwa kwenye kata ya Mwaja pale Singida tukiwa tunaelekea kata ya Irisia kwenda kuomba kula kwa ajili ya Mheshimiwa Nusrat Hanje kuomba wadhamini. Lakini baada ya hapo tulizungukwa na jeshi la polisi, tukakamatwa, tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya RCO pale Mwanza. Lakini tulipofika kwenye ofisi tulituhumiwa kwa makosa mbalimbali ambayo tuliambiwa hapo hapo kituoni kwamba tumewaita kwa makosa, mmekuja Singida, mmefanya makosa. Kwanza tumekejeli wimbo wa taifa, lakini kosa lingine wakasema tumevujisha siri za halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Wakasema tumeenda Ikungi tumehatarisha usalama wa wananchi wa Ikungi kwa sababu tunapita kwenye kata mbalimbali tunasababisha hamasa kwenye jimbo la Ikungi. Tukawaambia kwamba mchakato wa ndani ya chama umeanza na sisi kama kalenda yetu ya uchaguzi ya ndani ya chama, na hili jambo ndio limetuleta hapa Singida, lakini hawakutaka kutuelewa na baadaye ikatulazimu
Mkakaa ndani siku 133 kama ambavyo umesema.
siku 133, na safari hiyo ilianzia hapo hapo Singida.
Lakini tu sasa umesema ulikamatwa na Nusrat Hanje ambaye kwa sasa ni mbunge wa viti maalum.
Yes.
Hii ilikuwaje wewe ndugu yangu mwenzio amechomoka mpaka akafikia hatua hiyo?
Ni kitu cha kushangaza sana katika historia za mahakama ya Tanzania. Ni kitu cha kushangaza sana. Kwanza ijulikane mazingira ambayo sisi tumetoka gerezani. Lazima Watanzania na wote wafahamu. Sisi tumetoka gerezani saa 2:30 usiku. Mimi tayari nimekuwa nimeingia ndani ya chumba cha magereza, nimeshakoga na nasubiri muda wa saa. Ilipofika saa 3:30 usiku mlango wa gereza uligongwa. Mimi nilikuwa nimepumzika pamoja na mahabusu wengine na nikauliza, akasema nahitaji wale wafungwa ambao wametokea Singida. Tulikuwa tupo watu wengi ambao tumetokea Singida, wengine hawana kesi za kisiasa. Akasema ni Mwaipaya na mwenzake. Niliuliza Kwa nini usiku huu? Mbona haijawahi kutokea gereza likafungwa? Yani baada ya gereza kufungwa huwa lifunguliwe tena. Imekuwaje usiku huu mlango wa gereza unafungwa na sisi tunatakiwa tutoke? Akasema mnahitajika mtoke, mnahitajika na bwana jela ambaye ni mkuu wa gereza. Na baada ya kutoka kufika kwenye ofisi ya mkuu wa gereza usiku, tulikuta na wenzangu ambao walikuwa hapo kwenye selo tofauti na yangu, tulijikuta tumekutana pamoja, lakini mkuu wa gereza akasema mnatakiwa mtoke sasa hivi ndani ya gereza. Mwendesha mashtaka wa serikali amefaili nole prosecute kwamba nyinyi hana nia tena ya kuendelea na kesi hii. Tukahoji ni kwa nini iwe usiku kiasi hiki, na tuliingia na hofu kubwa kwa sababu kuna historia ambayo ilikuwa inatuhukumu sana, na tulishawahi kuachiliwa na Mahakama Kuu ya Dodoma, na Mahakama Kuu ya Dodoma ikaelekeza twende Singida tukapewe dhamana, lakini baada ya kufika ardhi ya Singida tuliachiliwa na mahakama ya wilaya ya Singida, na baadaye tukakamatwa tena tukarejeshewa makosa yale yale. Tukajua kwa sababu tulikuwa tumeenda Mahakama Kuu kwa ajili ya kukata rufaa, tukajua huenda mchezo ule ule wa Singida unajirudia, lakini baadaye tulikuwa tunasubiri, ilikuwa ni tarehe 23 na tarehe 25 ilikuwa ni siku ya kwenda mahakamani kwa ajili ya jaji kwenda kusoma rufaa yetu, na tulikuwa tuna uhakika mkubwa kama tutaachiliwa, lakini ilikuwa ni habari ya kushangaza sana. Saa 2:30 usiku tukatoka ndani ya gereza la Isanga pale Dodoma, na kila mmoja alishikwa na taharuki. Hatukuamini kama kweli tunaachiwa, kwani tunajua sehemu pekee sisi ndio tunatakiwa tutokee ni sehemu ya mahakama, lakini ilikuwa ni kitu cha ajabu sana mahabusu kuachiliwa gerezani saa 2:30 usiku.
Sasa Mwaipaya, wewe ulifurahia kuachwa ama hukufurahia kuachwa?
Kiukweli niliachiliwa nikiwa na hofu kubwa sana. Yaani kitendo cha kuachiliwa nilikuwa natafuta uhuru wangu kwa njia za haki, lakini kitendo cha kwamba naambiwa ninaachiliwa saa 2:30 usiku ni kitendo ambacho kiliniongezea hofu na taharuki kubwa kwenye maisha yangu, kwani nilikuwa najua ninaachiliwa kwa njia ambazo sio sahihi. Yaani sistahili mimi kuachiliwa saa 2:30, japokuwa gerezani sio sehemu nzuri kukaa, lakini kitendo cha kuachiliwa gerezani saa 2:30 usiku, mimi ni mwanasiasa na nikikumbuka, nikirejea kile kitendo cha nyuma cha kuachiliwa Singida na kisha kukamatwa tena, tulijua historia ile ile inajirudia, lakini sikufurahia kwa sababu ile tukio lilinitesa na siwezi kuja kulisahau, kwani ni historia mbaya sana kwenye mahakama za Tanzania, na nisingependa kabisa kitendo kama hicho kijitokee. Lakini utawala wa awamu ya 5 na 2020 chochote kilikuwa kinaweza kutokea wakati wowote ule. Kwa hiyo mpaka leo ukinikumbuka, ukiniambia nikwambie kati ya vitu ambavyo sikubaliani navyo ni mimi kutoka gerezani saa 2:30 usiku. Na aliyekuwa DPP wa kipindi kile alihojiwa na television mbalimbali, akasema yeye kama mwendesha mashtaka wa serikali hapangiwi amtoe mtu muda gani magereza.
Twaha Mwaipaya, Pole sana, pole sana.
Naam.
Twaha Mwaipaya, pole sana. Na sasa vile vile niruhusu tuingie kwenye mazungumzo yetu. Wewe ukiwa kama mratibu wa uhamasishaji Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, Bwana Twaha Mwaipaya. Twaha, jumuiya za vijana vinaonekana kabisa kushindwa kujadili ajenda zinazohusu changamoto za vijana. Badala yake jumuiya za vijana sasa zimekuwa zikifuata upepo wa vyama vyao vya siasa kuangalia changamoto za vyama, lakini sio changamoto za vijana zinazowakabili. Wewe ukiwa kama mratibu wa uhamasishaji wa Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Twaha Mwaipaya, kwa nini ili jambo mmeshindwa kama vijana kuliweka pamoja?
Ukizungumzia vijana wa vyama vya siasa hususan sisi BAVICHA kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwanza ujue ni baraza ambalo kati ya mabaraza yote ya vyama vya siasa Tanzania ni baraza lililoandika sera ya vijana ya toleo la mwaka 2019 ambalo lina maeneo zaidi ya 11 yakiwepo uchumi, soko huria, ikizungumzia michezo, ikizungumzia ajira kwa vijana. Na ukisoma sera ya vijana wa Chadema utajua ni miongoni mwa mabaraza ambayo yanaitakia mema sana nchi hii kwa upande wa vijana. Tumezungumzia Mambo mengi sana, na sisi tumekuwa mstari wa mbele kuwasimamia vijana. Hata juzi kama ukiona kulikuwa kuna sakata kubwa limetokea nchi hii la Wamachinga, ni baraza pekee, baraza la BAVICHA kupitia mwenyekiti wetu Mheshimiwa John Pambalu, ndio tuliitisha mkutano na vyama na vyombo vya habari, tukazungumzia jukumu ambalo la Wamachinga ambalo asilimia kubwa sana ambao wanafanya ni vijana. Kwa hiyo sisi tuko mstari wa mbele kufuatilia masuala ambayo yanahusu vijana, na tumefanya hivyo siku zote za utendaji wetu kama baraza.
Umoja na mshikamano wa BAVICHA, jumuiya ya vijana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, BAVICHA na vyama vingine ikoje, Bwana Twaha Mwaipaya?
Sisi milango yetu iko wazi. Tunashirikiana na kila mtu mwenye nia njema na taifa hili la Tanzania. Sisi msimamo wetu kama chama, msimamo wetu kama baraza unajulikana. Kuna vyama viko vingi nchini lakini vinatofautiana misimamo. Sisi chama chetu kina misimamo yake na vyama vingine vina misimamo yake. Hatuwezi tukashirikiana na kila chama ambavyo vyama vingine ni vina misimamo tofauti na sisi. Kwa mfano ukizungumzia labda masuala ya katiba, kuna chama kingine kinasema kwetu sisi katiba sio kipaumbele, lakini sisi vijana wa Chadema tunasema katiba ni kipaumbele. Kwa hiyo hauwezi ukashirikiana na kila chama kwa sababu misingi na misimamo yake inatofautiana.
Waswahili wanasema, Bwana Twaha Mwaipaya, umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Lakini ninyi hatuoni mkishirikiana kwa wazi kabisa na vijana wengine wa vyama vya upinzani katika kuibua na kupambana dhidi ya changamoto za vijana hapa nchini. Mfano tu tuna CUF, kuna kiongozi NCCR, kuna kiongozi Ngome ya Vijana, kuna kiongozi Bwana Nondo. Kwa nini msikae chini, Bwana Twaha Mwaipaya, mweke nguvu pamoja ili kupigania haki za vijana na maslahi mapana kwa ajili ya vijana wa nchi hii? Ama ninyi BAVICHA mkijiangalia mnaona kwamba mnaweza peke yenu?
Milango yetu siku zote tumesema milango yetu iko wazi.
Mara kadhaa watu hawa wamesema wazi kwamba wamewatafuta, lakini mna kana kwamba mnawapotezea, Bwana Twaha.
Wakija kuzungumza kama wametutafuta tunawapotezea, walete uthibitisho. Mara zote tumesema milango ya BAVICHA ipo wazi kushirikiana na chama chochote, ila kije na ajenda za msingi. Kinasimamia nini? Sawa sawa. Kinasimamia nini na msimamo wa ajenda. Sasa hivi kama baraza la vijana wa Chadema tuna ajenda kubwa ya kupushi katiba mpya. Waje na position yao. Wao kwenye katiba mpya wanasimamia nini? Maana sisi tunasimamia katiba mpya kwa ujumla, lakini kuna vyama ambavyo vimetanguliza maslahi ya tume huru ya uchaguzi. Sisi hatupiganii katiba kwa sababu ya uchaguzi, tunapigania katiba kwa sababu ya mustakabali mkubwa sana wa taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo unapokuja mezani kuungana na BAVICHA, tuletee ajenda zako. Wewe unasimamia nini? Hauwezi ukashirikiana na chama ambacho baada ya uchafuzi wa mwaka 2020 kilitoka kikasema uchaguzi ulikuwa huru na haki. Wewe unataka tushirikiane na chama hicho wakati sisi tulikataa uchaguzi huo? Hatuwezi tukafanya kitu kama hicho. Tunahitaji vijana wenye misimamo, vijana ambao wanajua nini wanakipigania. Milango ya BAVICHA iko wazi kushirikiana na chama hicho. Tunahitaji watu wenye msimamo katika siasa. Sisi tuko lazima kushirikiana nao.
BAVICHA mnasubiri waje ama hata ninyi mnaweza mkaona kwamba baraza hili linaweza likawa na tija mkaketi, ama lazima wawafate ninyi, Bwana Twaha?
Tumeshirikisha watu wengi sana. Sasa ni mimi kwenye nazungumzia ajenda yetu ya sasa ili ujue nini ninamaanisha. Kwenye mchakato wa katiba mpya tumeshirikisha watu wengi sana. Na unaweza ukaniambia ni baraza gani lingine la vyama vya siasa ambavyo unavizungumzia sasa hivi napigania na ajenda iliyopo, ajenda ya kitaifa ni sasa ni katiba mpya. Unaweza ukaniambia ni baraza gani umeona hata limeitisha tu kongamano hata la katiba mpya au limefanya movement yoyote kuhusiana na katiba ya wananchi?
Mara kadhaa walisema ya kwamba ninyi hamkuwashirikisha na wao walishangaa kuwaona mkiwa front pasipo hata kuwapa taarifa. Hii hali na wao walipaswa kuwa sehemu ya kudai katiba mpya.
Ni mara ngapi wao wametushirikisha kwenye mambo yao? Kama sisi kwenye harakati ya kudai katiba mpya hatujashirikisha, mbona wao wanafanya harakati zao nyingi, hata wanashiriki hata mikutano hata ya baraza la vyama vya siasa juzi Dodoma, mbona hawajatushirikisha sisi kama vijana wa BAVICHA? Lakini sisi hatuhitaji, tunamkaribisha, tunafanya matangazo yetu yako wazi. Mtu yoyote yupo lazi kuja na kushiriki. Sawa sawa. Na umeona watu wengi wamekuja, vijana kutoka baraza la katiba mpya ambaye walikuja wakina Bobu Chachawangu wamezungumza kwenye majukwaa yetu. Milango yetu sisi ipo wazi, lakini hatunahitaji kushirikiana na mtu yeyote, lakini tunahitaji kushirikiana na watu wenye msimamo wakati wowote.
Kama vyama vikubwa hivi kama Chadema, na katika uchaguzi wa 2015 tuliona walijiunga na wakaleta ile jambo Ukawa. Ninyi vibaraza vidogo vidogo kwa ambavyo mnapatikana ndani ya chama Kwa nini msiotoe utofauti zenu na mkakaa pamoja ambalo halitokuwa la Chadema, la CCM wala ACT? Bwana Twa.
Kuna mchakato wa baraza la kitaifa ambalo halihusishi vyama vyovyote vya kisiasa ambalo mwasisi wake alikuwa ni Mheshimiwa John Mnyika kama unakumbuka miaka mingi iliyopita. Mpaka sasa liliibuka Mwanza siku ya vijana ambao rais alikutana na vijana pale wa Chama cha Mapinduzi pale Mwanza na kumekuwa kuna mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Tunahitaji kuwa na baraza huru la vijana, baraza la kitaifa la vijana ambalo litakuwa halina mlengo wowote wa kisiasa, ili vijana washiriki kupeleka mambo yao ya msingi kwenye baraza hilo na kisha tuyapeleke kwenye serikali yakafanyiwe kazi. Vijana tuna mahitaji mengi katika nchi, kwani asilimia kubwa ya wanaoongoza uchumi wa nchini ni vijana. Asilimia 60 wa taifa wa nchi yetu wa Tanzania ni vijana. Kwa hiyo wanashiriki katika
Na kuna vijana wengi ambao hawana vyama.
Hawana vyama vya siasa.
Hawa watu mnawaweka kwenye kundi gani Twa?
Ndio maana tunasema tunahitaji tuwe tuna baraza la kitaifa ambalo baraza la kitaifa la vijana ambalo vijana katika baraza hilo watajadili mambo yao ya msingi ikiwemo ajira kwa vijana, kuwe kuna mitaji mbalimbali kwa vijana ambao hawana ajira. Tuna wasomi wengi sana wanalandalanda mtaani baada ya kutoka vyuoni, lakini watu wamekuwa wamejiajiri katika njia mbalimbali, japokuwa hata kujiajiri kwao imekuwa changamoto. Sasa hivi unaona kuna wasomi wana digrii zao walijiajiri kwa kama machinga, lakini sasa hivi serikali imeachana na jambo hilo, lakini kuna wasomi mbalimbali wapo sasa hivi mtaani wanaendesha bodaboda. Tunahitaji vijana hawa wakumbukwe katika soko la ajira, lakini pia kuwe kuna chombo ambacho kinalinda maslahi yao na kinawasemea, na baadaye ikiwezekana chombo hicho kifanye maamuzi makubwa kwa ajili ya vijana, hili kupeleka ujumbe kwa serikali kama vijana na sisi tuna jambo letu na tumezamilia kufanya kitu kwenye taifa letu la Tanzania.
Bwana Twa, katika sakata hili la kudai katiba mpya mmeshazungumzia sana suala hili la katiba mpya Bwana Twa, mara popote mnapopata nafasi ama fursa ya kuzungumza mmekuwa mkizungumza hili suala la katiba mpya, lakini bado hamjaona mwelekeo thabiti ya kuhusiana na hili. Kwa muktadha huo, mmewahi kufikiria Bwana Twa njia mbadala wa kudai katiba mpya tofauti na mnavyofanya sasa?
Asante sana kwa swali zuri. Baada ya kumaliza uchaguzi wa mwaka 2020, baada ya maumivu na mateso ambayo nchi yetu imepitia, nilikuwa nipo magereza.
Lakini wewe ulikuwa ndani, Hayo yote au
Kuwa magereza nimenyimwa uhuru, sio kwamba sisikii taarifa zinazoendelea mtaani. Kuna vyombo vya habari na magazeti nakuja tunasoma.
Turudie kwenye swali
Tunaenda kwenye swali lako la msingi. Licha ya mazila yote ya uchaguzi wa mwaka 2020 na chaguzi zilizopita, tuna makaburi ambayo yamebaki kama historia kipindi cha uchaguzi kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Tukasema hatuwezi kurejea kwenye damu zile ambazo wenzetu wamezimwaga, hatuwezi kuendelea kuona vilema vinaongezeka kwenye taifa letu kwa sababu ya uchaguzi. Baada ya chama chetu kuanzisha operation Haki nchi nzima, chama kiligawa ajenda tatu kwa mabaraza yake. BAWACHA walipewa ajenda ya Tume Huru ya Uchaguzi, baraza la wazee wa Chadema walipewa ajenda ya haki, na baraza la vijana wa Chadema BAVICHA tukapewa ajenda ya katiba mpya. Kulikuwa hakuna fukuto hili la katiba mpya hapa nchini baada ya uchaguzi. Lakini baada ya BAVICHA kutembea nchi nzima hii kunadi ajenda ya katiba mpya, nchi imeanza kuzungumza katiba mpya. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza kuisha mchakato wa katiba mpya nchini na watu waanze kuzungumza habari ya katiba mpya. Tumefanikiwa kwa nafasi hiyo. Baada ya hapo tukaanza kufanya makongamano mbalimbali ili kuendelea kutoa elimu ya katiba mpya kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lengo letu ni moja tu, kuponya majeraha yatokanayo na uchaguzi, kuleta amani kwenye tawala mbalimbali. Sasa hivi kwenye uchaguzi zote ambazo zimepita, ukizingatia kwa katiba kwenye kipengele cha labda tuseme kwenye tume ya uchaguzi, ukienda kwenye serikali ya mitaa, wananchi wanashindwa kuleta maendeleo. Wananchi sasa hivi hawajitolei kabisa kwenye serikali za mitaa. Jambo ni moja tu, wananchi ambao wana viongozi ambao wanaongoza wenye viti wa serikali ya mitaa nchi nzima hawana ridhaa ya wananchi. Ukienda kwenye madiwani nchi nzima madiwani hawana ridhaa ya wananchi. Ukienda kwenye ubunge hivyo hivyo, wabunge hawana ridhaa ya wananchi. Watanzania hawa hawawezi kushirikiana na viongozi hawa kuleta maendeleo hata ya kujitolea kwenye maeneo yao ambao wanakaa, kwa sababu kuna mgongano mkubwa sana wa kimaslahi. Wapo wananchi wanaosema uchaguzi ule haukuwa uchaguzi, ulikuwa Kabisa, lakini wapo wachache ambao ni chama tawala wanasema ule ulikuwa ni uchaguzi sahihi. Hata siku moja huwezi ukapata maendeleo hapo. Kwa tunataka katiba mpya ambayo itaponya majeraha yote katika taifa letu la Tanzania. Hatua ambayo tumefikia hivi sasa kwenye katiba mpya, sehemu yoyote, iwe msibani, iwe harusini, iwe kwenye makongamano mbalimbali, wakimaliza kuzungumza mambo yao yote lazima watagusia swala la katiba mpya. Hata kwenye mijadala mbalimbali ukizungumzia wawe baadhi ya viongozi wa dini wastaafu, ukimsikiliza hata Jaji Warioba mwenyewe akizungumza, baada ya mijadala yao wanasema suluhisho haya yote ni kupata katiba mpya. Na hii imeanza kuwa fukuto kubwa kwenye nchi yetu, na hatua tulionayo sasa.
Ndugu Mwaipaya, unazunguka sana. Swali langu la msingi Bwana Twaha, mara baada ya hayo yote mliyofanya, bado hamjaona njia sahihi ama hamjaona mwelekeo sahihi kuhusiana na ili mnalolidai. Je, hamjafikiria sasa kuja na njia mbadala wa kudai katiba mpya tofauti na njia hii ambayo mnatumia sasa?
Njia mbadala zipo nyingi sana, lakini hatua tuliyofikisha sasa hivi, ukiona serikali inaita vyama vya upinzani inakaa navyo chini kwa kile ambacho inaita ni maliziano ya kupata katiba iliyopo, ujue ujumbe unafika. Na sio njia ndogo tuliofikia hiyo. Serikali hii ilishasema msimamo wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia rais kwamba katiba mpya isubiri. Kwa hiyo hizi jitihada zinazofanywa ni jitihada za Watanzania binafsi, hazihusishi ngazi yoyote ya kiserikali, kwa sababu serikali ina position yake na haijawahi kurudi nyuma kuja kufuta hii kauli ambayo ishawahi kuzungumza, kwa sababu kauli hii ilitolewa na rais kwamba katiba mpya isubiri kwanza. Lakini juzi umeona wameenda Dodoma kwenye baraza la vyama vya siasa, wamejadili masuala yanayohusu katiba na baadaye wakasema watatuletea kwanza tume huru ya uchaguzi. Sisi hatudai tume huru ya uchaguzi, tunadai katiba mpya kwa sababu taifa hili hatuhitaji tume huru ya uchaguzi peke yake. Kuna mifumo ya kimahakama ambayo ina mapungufu makubwa. Kuna muhimili wa bunge unahitaji marekebisho makubwa, pia vile vile tuna muhimili wa serikali unahitaji mapungufu makubwa. Hatua tuliofikia hivi sasa, kila mtu anazungumzia katiba mpya, sio hatua ndogo kwenye taifa letu la Tanzania.
Bwana Twaha, unasema kwamba ninyi hamdai tume huru ya uchaguzi mnadai katiba mpya.
kabisa,
Na tumeshuhudia sasa wakati ninyi mkidai katiba mpya, kuna baadhi ya vyama wao wanadai tume huru ya uchaguzi ambavyo hata awali kwenye mazungumzo yetu ulisema, ambao ni chama cha ACT Wazalendo. Hao walisema wanafanya hivi wakiamini ya kwamba mara baada ya mchakato wote wa kudai katiba mpya litapelekwa kwa wananchi, watapiga kura. Kura hizo watakazopiga zitasimamiwa na tume ya uchaguzi ambayo mara kadhaa mmesema kwamba haiko huru, na hiyo ndiyo sababu wao wanataka kwanza wapate tume huru ya uchaguzi ili hata katiba litakapokuja sasa, wananchi wakipiga kura, kura ziwe za haki ili waweze kupata majibu sahihi kwa kile ambacho walikipigia kura. Wewe unaamini nini katika hili? Kipi kitangulie, Bwana Twaha?
Ukiona kuna kiongozi anadai katiba mpya kwa maslahi mapana ya tume huru ya uchaguzi, mtu huyo hafai kuwa kiongozi kwa sababu ana ubinafsi mkubwa. Mwanasiasa, shabaha ya chama chochote cha siasa ni kushika dola. Kwa hiyo ukiona kuna kiongozi wa chama cha siasa ameweka maslahi makubwa ya tume ya uchaguzi mbele, hazungumzii katiba yote in general, ujue kiongozi huyo ni mbinafsi. Sisi hatuhitaji katiba mpya kwa sababu ya uchaguzi. Sisi tunahitaji katiba mpya kwa sababu ya kuweka misingi kwenye taifa letu la Tanzania. Kizazi na kizazi kitakuja kukuta misingi imara, misingi ya mihimili yote mitatu ya kiserikali, misingi ya haki za binadamu kwenye taifa letu, na misingi ya uhuru wa kujieleza kama vijana wa Kitanzania. Ndicho tunachopigania. Hatupiganii katiba mpya kwa sababu ya tume huru ya uchaguzi peke yake. Na kama kuna kiongozi anapigania katiba mpya kwa sababu ya tume huru ya uchaguzi na akafanya jambo hilo kwa nguvu zake zote, hana sababu ya kuwa kiongozi wa wananchi. Sisi tunawakilisha wananchi. Wananchi walitoa maoni yao nchi nzima wakihitaji katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi hawakudai tume huru ya uchaguzi hata siku moja.
Kwa kifupi kabisa, Bwana Twaha, wewe unaamini kwamba tume ya uchaguzi wa sasa ni tume huru?
Hatujawahi kuwa na tume huru ya uchaguzi Tanzania.
Sasa kwa nini mnapingana? Wao wameona ni njia sahihi, wakati ninyi mkidai katiba mpya kama ambavyo umesema awali kwamba Mliwagawa wakina mama wao wadai tume huru, ninyi Bavicha mdai katiba. Sasa kama na hawa wanadai tume huru, kwa nini msiwaunge mkono na ninyi mkiendelea kudai katiba?
Maazimio, nazungumzia maazimio ya Baraza la Vyama vya Siasa Dodoma. Wamesema tuanze kwanza na tume huru. Sisi hatudai tume huru ya uchaguzi. Tunadai katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu Watanzania wote tayari walishatoa maoni yao kwenye rasimu ya Jaji Sinde Warioba. Kwa nini wachagulie wananchi kwamba twende na tume huru ya uchaguzi? Ndio hitaji, ndio kipaumbele cha Watanzania, tume huru ya uchaguzi. Umeona hicho? Kuna Watanzania wanadhulumiwa haki zao maeneo mbalimbali. Tatizo ni tume huru ya uchaguzi. Hatuhitaji kutanguliza maslahi ya wanasiasa mbele. Sisi tunadai katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatudai vipengele vya katiba mpya, tunadai katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hivi karibuni kama ambavyo umesema, tulishuhudia vyama vya siasa vikikutana katika kongamano la demokrasia jijini Dodoma, lakini chama chako, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hakikuwepo. Swali langu la kwanza, kwa nini Chadema hamkwenda kuungana na wenzenu? Yali pale palikuwa na viongozi wengi wa kitaifa akiwemo rais wa nchi. Ama ninyi Chadema mnataka majadiliano ya aina gani, Bwana Twaha?
Swali zuri sana umenieleza. Kwanza inabidi ujue mkutano wa Dodoma haukuwa ni mkutano kati ya rais na vyama vya siasa. Mkutano wa Dodoma uliandaliwa na Baraza la Vyama vya Siasa na rais alialikwa kama mgeni rasmi, na kazi yake kwenye kongamano ilikuwa ni moja: kufungua mkutano, kupata picha ya pamoja na vyama vya siasa.
Na alikuwa mgeni rasmi.
Baada ya hapo ni kwenda kuendelea na majukumu mengine. Lakini alitumia jukwaa hilo la kisiasa Dodoma, akasema kwamba mheshimiwa, akasema yule mwenzenu ambaye sisi tunajua ni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kwamba yule mwenzenu ana mapungufu ya kisheria, yani kana kwamba Mbowe yupo gerezani, hata mahakama haijakubaliana naye kwamba ni kweli yale makosa anayotumiwa naye ni ya kweli, lakini kuna mtu ana position yake kwa kesi ile. Kwa hiyo kwenye mkutano wa Dodoma umeibua mambo mengi sana ya msingi.
Kwa nini hamkwenda?
Sisi Chadema msimamo wa katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika alisema hatuwezi kwenda kushiriki mkutano wa baraza la vyama vya siasa kwenda kujadili changamoto za uchaguzi wa mwaka 2020, kwenda kujadili katiba mpya, wakati position ya baraza la vyama vya siasa mwezi wa 10, sawa sawa, mwaka huu mwezi wa 10 lilizungumza na vyombo vya habari likasema Tanzania katiba iliyopo inakizi matakwa ya wananchi.
Kwa nini hamkwenda kwenye mkutano?
Uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa huru na haki. Unakwenda kufanya nini? Yaani unakwenda kuzungumza na watu ambao hawajali maumivu ya Watanzania, na wewe unatoka unapiga vigelegele kwa mambo kama hayo. Sisi tunahitaji kukutana na rais, na hata katibu mkuu msimamo wake ni hivyo. Tunahitaji kukutana na rais, tunahitaji kuzungumza naye.
Twaha Mwaipaya.
Baada ya rais kushinda, baada ya Mheshimiwa Magufuli kutangulia mbele za haki, Mungu amrehemu, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alimwandikia barua ya rais akimuomba kukutana naye. Baada ya hapo majibu yake leo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe yupo gerezani Ukonga.
Twaha Mwaipaya, ninyi mnataka kama Chadema mkutane na Mheshimiwa Rais peke yenu kama Chadema ama na vyama vya siasa mkutane na Mheshimiwa Rais?
Rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais amekutana na vijana kule Mwanza. Rais amekutana na wanawake.
Swali la msingi, Twaha Mwaipaya, swali la msingi.
Nisikilize, najenga hoja yangu. Rais amekutana na wanawake pale Dodoma. Rais alikutana na wazee wa Dar es Salaam siku chache baada ya kuapishwa. Sisi ni Watanzania, tuna wajibu, yani tuna haki ya kukutana na rais. Rais ni rais wetu. Kwa nini yani sisi kwenda kwa rais lazima tuende na vyama vyote vya siasa? Yani sisi Chadema hatuna ajenda za kumpelekea rais.
Swali langu la msingi moja tu, ninyi Chadema mnataka mkutane na Mheshimiwa Rais peke yenu kama Chadema ama na vyama vyote vya siasa hapa nchini?
Rais akiitisha mkutano na vyama vya siasa kupitia ofisi ya Ikulu, sisi Chadema tupo radhi kwenda, kwa sababu tunajua tunakwenda kuongea na rais, ametuita na ajenda zetu ndio tunampelekea mbele ya rais. Lakini hatuwezi tukasubiri baraza la siasa liitishe mkutano twende tukukutana naye hapo kama surprise.
Mnahitaji kwenda kuonana naye peke yenu kama Chadema ama mnahitaji kukutana na Mheshimiwa Rais kama vyama vya siasa? Hilo ndio swali la msingi, ndugu katibu.
Ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku chache baada ya kuapishwa Akiwa anahutubia bunge jijini Dodoma alisema yuko tayari kukutana na vyama vya siasa. Sawa sawa. Na sisi tunasubiri siku hiyo rais atuite tukutane naye, lakini sisi kama chama pia tunahitaji kukutana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama chama cha Chadema. Ni haki ya Mtanzania yoyote, ni haki ya taasisi yoyote kukutana na rais Ikulu.
Kwa hiyo nia yenu ni kukutana naye kama Chadema peke yenu?
Unanilisha maneno Demba. Unanilisha maneno Demba.
Sasa kwa sababu unasema msingi ambalo unazunguka kujibu, ninyi mna rais mkutane naye kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, taka mkutane naye na vya very simple question tu.
Nimekuambia Barua ya mwenyekiti wa chama ilimuomba kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunahitaji kukutana na rais.
Sasa kwa mantiki hiyo ninyi mnataka mkutane naye peke yenu, si ndio hiyo?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu yeyote ana haki ya kukutana naye. Nataka niviweke, kuna vitu viwili vya kuviweka sawa. Chadema tumemwandikia barua rais kwamba tunahitaji kukutana naye Ikulu. Sawa sawa. Lakini vile vile rais wakati anahutubia bunge Dodoma alisema yupo tayari kukutana na vyama vya siasa. Kama rais ataitisha vyama vyote vya siasa, tupo tayari. Hatuwezi tukasema rais ametuita lakini sisi tunataka twende sisi peke yetu. Hapana. Lakini sisi kama Chadema tuna nia ya kukutana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na barua tumeshaomba appointment ya kukutana naye na rais alisema yuko tayari kukutana na sisi na barua haitujibu. Sasa unataka nijibu nini tena Odemba? Iko wazi kabisa, rais haitujibu, yuko tayari kukutana na Chadema na pia vile vile yupo tayari kukutana na vyama vyote vya siasa.
Sasa Kama aliwajibu kwamba yuko tayari, amekuwa mkisema na tayari mtu alishawapa nafasi kwamba nitakutana na ninyi. Rais ana majukumu mengi, yumkini hajapata nafasi, ndio maana hamjakutana na. Sasa je, kama mngeenda kwenye kongamano lile lililotoka kusema mambo yenu?
Kongamano, unatakiwa ujue kongamano la Dodoma ajenda zake zilikuwa ni zipi? Sawa sawa. Baada ya sisi kugomea kwenda kwenye kongamano la Dodoma, baada ya wananchi na Watanzania kusema, je, kinachofanyika Dodoma kilikuwa kina ridhaa ya wananchi? Ajenda zilizopo mezani pale Dodoma zilikuwa zina maslahi mapana ya wananchi? Sisi tukasema hatuwezi kushiriki kongamano la Dodoma. Kwanza halikuitishwa na rais. Rais amealikwa kama mgeni rasmi, na sisi tukialikwa na taasisi yoyote ni wajibu wetu kukubali kwenda ama kukataa, kwa sababu sisi ni chama cha siasa. Na katibu mkuu alishazungumza na vyombo vya habari akaweka hoja zake clear, na nimeshasema mwanzoni kwamba msimamo wa baraza la vyama vya siasa, katiba iliyopo inakizi matakwa ya Watanzania. Msimamo wa baraza la vyama vya siasa kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa huru na haki. Sasa inakuwa yani baraza la vyama vya siasa anakuwaje mpatanishi wa vyama vya siasa wakati yeye ana position yake? Yani baba ameshasema mama hana makosa, unategemea watoto wanafanya nini hapo?
Chadema pamoja na Bavicha, mnaamini ya kwamba nia na dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kuleta mabadiliko ya kisiasa hapa nchini yanachochewa kisiasa?
Ni kweli, kwa sababu ukisikiliza hotuba ya kwanza kabisa ya aliyoitoa kwa hekima, busara, matumaini makubwa, alisema maneno yafuatayo, namnukuu, kwamba tusitazame mbele kwa mashaka, tusahau yaliyopita, tufungue ukurasa mpya wa Tanzania. Tulitarajia baada ya kuzungumza maneno yale, maneno yote ya nyuma ambayo yaliumiza Watanzania, yalikwaza mioyo ya watu, ikiwemo kupoka haki ya kikatiba, kupoka haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara, asingeendelea nayo. Siku chache baadaye, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema mikutano ya vyama vya siasa ambayo ni takwa la kikatiba, hani haruhusiwi kulizungumzia kwa sababu ni takwa la kikatiba. Kama anataka sheria hiyo ifutwe, inatakiwa upelekwe mswada bungeni wafute mikutano ya hadhara. Ni takwa la kisheria vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema haruhusu mikutano ya vyama vya siasa kuendelea, alikiuka katiba tena. Sawa sawa. Baada ya hapo Tanzania nchi yetu imekuwa ni tulivu. Baadaye Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa chama cha upinzani, alipewa kesi ya ugaidi na rais kupitia BBC aliiambia Tanzania na dunia nzima kwamba rais kwamba Mheshimiwa Mbowe alikimbia nchi yake, alikuwa nje ya nchi muda mrefu, alikimbia nchi yake. Swala la pili, na namaliza hoja yangu. Swala la pili alilolizungumzia akasema Mheshimiwa Mbowe baada ya kurudi nchini akaitisha maandamano ya maandamano. Swala la tatu akasema miongoni mwa watu walioshtakiwa na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe tayari wameshahukumiwa. Maneno yote aliyosema rais tulipingana naye hadharani, na chama kilitoka kikasema kwamba
Katika kongamano hili la demokrasia tulishuhudia moja kati ya wanasiasa vile vile mkubwa kabisa, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, aliposimama alimuomba ama alitoa kauli kwamba Mheshimiwa Rais kwamba mashtaka dhidi ya Mbowe yafutwe.
Yes.
Aliomba ya kwamba yafutwe. Mara baada ya pale pakatokea maneno makali kabisa, viongozi na wa Chadema wakamshambulia, baadhi wakamshambulia ndugu Zitto mithili ya mwanakondoo anayefukuzwa na fisi, kwamba amefanya makosa. Kosa la Zitto lilikuwa ni nini pale? Hilo ndio swali langu la msingi, Mheshimiwa Twaha. Zitto alikosea nini? Hali kama aliomba mwenyekiti aachiliwe huru.
Unamwombea msamaha Mbowe amefanya kosa gani? Yaani Mbowe unamwombea msamaha amefanya kosa gani?
Kwa hiyo kosa la Zitto lilikuwa ni kumwombea Mbowe msamaha.
Sijasema hivyo, mimi nauliza tu Mbowe amefanya kosa gani mpaka aombewe msamaha?
Kosa la Zitto lilikuwa ni nini ambayo lilifanya viongozi wa Chadema wamshambulia kiasi kile?
Rais anatakiwa aelekeze, aambiwe kwamba anatakiwa amwambie DPP afute kesi ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Kwanza inalichafua taifa. Tunapambana kwa kile ambacho umekiita uchumi wa nchi. Unaitangazia dunia kwamba Tanzania kuna ugaidi. Kuna mwekezaji yote atakuja Tanzania? Yaani kuna mwekezaji yote anatamani aje Tanzania alipuke? Na sisi hatuhitaji kumuomba rais msamaha eti amwachilie Mbowe. Kwanza hana mamlaka hayo. Alionayo ni kumweleza DPP peke yake afute Aikaeli Mbowe. Mbowe miaka yote amehubiri amani kwenye nchi ya Tanzania. Unakwenda kumwombea Mbowe msamaha wa nini?
Lakini Chadema mmekuwa mkisema kuwa kesi ya Mbowe iondolewe na serikali kupitia kwa DPP mara kadhaa. Na hicho ndicho ambacho Zitto Kabwe naye amekuwa akisema waziwazi.
Yes.
Hata ukiangalia Twitter zake amekuwa akitweet akisema kwamba ili swala la Mbowe halina maslahi ya kitaifa, na ndio maana hata alipopata nafasi ya kuongea mbele ya Mheshimiwa Rais alisema hayo, baadaye yakatokea maneno hayo makubwa. Na mimi ndipo napokuuliza Twaha, kosa la Zitto, wewe kama mwanasiasa na kijana wa Bavicha, wewe uliona kosa gani kwenye kauli ya Zitto Kabwe?
Na nukuu kauli ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe mwenyewe. Anapenda kusema siku zote tutapigania haki kwa maumivu makubwa. Hatuwezi kupiga magoti kudai haki zetu za msingi. Hatuwezi kupiga magoti kuomba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aachiliwe. Na yeye ameshasema yupo tayari kukaa miaka 2, miaka 3, 5 mpaka 20 gerezani. Hayupo tayari kuomba msamaha, hana kosa la kuomba msamaha. Hata mimi ukiniambia leo nikakutana na rais sehemu yoyote, siwezi kufungua kinywa changu nikamwambia rais amsamehe Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Hana kosa. Kutengeneza misingi hiyo, kama mtu anaweza kamkamata mtu akamweka ndani akategemea kuna watu wataenda kumuomba msamaha, sisi hatujaribiwa kitu hicho. Hatuwezi kuomba msamaha, hatuwezi tukajaribiwa kwa njia hiyo.
Twaha, hilo umeshalisema na umeliweka sawa.
Clear kabisa.
Swali la msingi Twaha, kosa la Zitto Kabwe lilikuwa ni nini lililofanya baadhi ya viongozi wa Chadema wamshambulie kiasi kile?
Sio viongozi wa Chadema.
Tundu Lissu ni kiongozi Chadema.
Zitto huyo kiongozi ambao unamsema hajashambuliwa na Chadema peke yake. Kila mtu ambaye
Sasa tuzungumze kwa upande wako, kwa upande wa Chadema sasa. Tusizungumzie vyama vingine, tuzungumze kwa upande wa Chadema. Twaha.
sisi msimamo wetu upo wazi Chadema kwamba kesi ya Mheshimiwa Mbowe haina yote ya kisheria, tunahitaji yoyote. Sisi hatujamtuma mtu yoyote kwenda kwa Mheshimiwa Rais kwenda kumwombea msamaha. Huo ndio msimamo wa Chadema. Tunataka kesi ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ifutwe bila masharti yoyote. Mtu yoyote akienda kinyume na msimamo huu hatuwezi kukubaliana naye. Ndio msimamo wa Chadema.
Hilo ndilo lililokuwa kosa la Zitto.
Huo ndio msimamo wa Chadema.
Twaha.
Wewe Zitto Kabwe amemwombea msamaha Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Sisi tunasema kesi ya Mheshimiwa Mbowe ifutwe bila masharti yoyote. Hatupo tayari kwa mtu yoyote kusema aende akamwombee msamaha.
Mwenezi, Katibu, na mimi ndo nikakwambia mara baada ya hayo yote, maneno yote yakaenda kwa Zitto, na mimi nikakuuliza swali moja tu, kosa la Zitto lilikuwa ni nini? Kwa mantiki hiyo hata wewe unahunga haya mkono, lakini hujui Zitto alitenda kosa gani.
Nimesema ni kwa nini akamwombee msamaha Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Nikakuuliza kwamba hilo ndilo lilikuwa ni kosa, ukakataa.
Nimekwambia msimamo wa chama chetu wa Chadema.
Sasa msimamo wa chama chenu ndio kosa la Zitto Kabwe?
Yeye ameenda kinyume na msimamo wa chama. Kwa nini
Kwa maana hoja yako kwamba hamkusema yale.
hatukumtuma kwenda ndio hoja ambayo nimezungumza toka mwanzo. Chadema haijatuma mwakilishi wowote kwenda kwenye mkutano wa baraza vya vyama vya siasa Dodoma.
Kwa hiyo Zitto Kabwe
Na chama kilishatoa msimamo. Nisikilize sasa nimalize. Na chama kilishatoka kupitia katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika kikatoa msimamo ni kwa nini hatuwezi tukashiriki mkutano wa baraza la vyama vya siasa. Nimeshazungumza hapo mwanzoni. Msimamo wetu ulishatolewa na chama. Hatujatuma mwakilishi hata kwa huruma, hatujatuma mwakilishi kwenda kuzungumza na rais maswala yanayohusu Chadema na viongozi wake. Hatukutuma mwakilishi yoyote pale Dodoma. Hilo ndio jibu langu la msingi.
Mmekuwa mkibadilika mara kadhaa. Watu ili swala la Mbowe likiachwa, mseme ninyi mnasema viongozi wa upinzani wamewachilia hilo swala, wakiwa sasa wanaungana na ninyi katika kutetea haki ya Mbowe. Sasa hivi mnasema kwamba hamkumtuma mtu.
Haki kumwombea msamaha Mbowe, hiyo ni haki. Mbowe amekosa kosa gani ukamwombea msamaha?
Kwa hiyo Zitto alifanya makosa kusema vile. Kwa kifupi,
Amekosa msamaha Mheshimiwa Mbowe.
Zitto alifanya makosa kufanya vile.
Kwa nini amwombee msamaha? Mheshimiwa Mbowe amefanya kosa gani?
Tafadhali shikilia hiyo nukta, narejea kwako. Na mtazamaji, kama ndio kwanza kujiunga pamoja nasi kipindi Medani za Siasa ya Star TV, kituo cha bora kabisa cha matangazo nchini Tanzania. Tunazungumza na Bwana Twaha Mwaipaya, mratibu wa uhamasishaji Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na moja kati ya vijana machachari kabisa katika ulingo wa siasa hapa nchini. Tumezungumza mambo mengi. Kumbuka kwamba mtazamaji una fursa kuweza kuchangia matangazo yetu ya moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Twitter Chief Odemba, Instagram Chief Odemba TZ, bila kusahau Medani za Siasa. Hashtag ni Medani za Siasa Twaha Mwaipaya. Hashtag Medani za Siasa Twaha Mwaipaya. Tuma ujumbe wako hapo na sisi vile vile tutalifanyia kazi. La kwangu jina Chief Odemba, ukiwa vile vile pilau iliyobaki hapo mezani, ukiwa umetuweka sebuleni kwako hapo, ukiangalia kipindi chako bora kabisa cha siasa hapa nchini, Medani za Siasa. Bwana Twaha, natumai umepata tama la maji.
Yes.
Bila shaka karibu tena kwa mara nyingine.
Asante sana.
Niliona ko kidogo lina, nikasema kwamba basi upate angalau upunge hewa kidogo.
Asante sana. Asante sana.
Wakati wenzetu wanaendelea kumalizia ubwabwa zilizobaki leo siku ya Krismasi. Turejee tena kwenye mjadala wetu Bwana Twaha Mwaipaya. Tulikuwa tumefikia kipengele cha ninyi mkisema kwamba hamkumtuma mwakilishi yeyote Dodoma kwenda kuwasemea ninyi, licha ya kwamba Zitto Kabwe kujawa na huruma mkubwa kwa mwenyekiti na mwenyekiti mwenzake.
Yes. Sio huruma ya msamaha.
Sasa swali langu jingine bwana Twaha, sasa ninyi mna neno gani sasa kuhusiana na kesi hii ya Mbowe? Labda sasa nikuulize kwamba mnaona kwamba asiachiliwe, aendelee kukaa ndani hadi hukumu itakapotolewa na serikali, au serikali iachane na hiyo kesi? Kwa kifupi kabisa.
Sisi msimamo wetu siku zote chama kimeshasema kupitia viongozi wetu wakuu wa chama, kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe haina misingi yoyote ya kisheria.
Hivyo iachiliwe.
Rais amwelekeze DPP afute mara moja kesi ya Mheshimiwa Freeman.
DPP.
Kwanza haina maslahi kwa taifa letu la Tanzania.
Kama mnataka serikali iachane na kesi ya Mbowe, kuna utofauti gani katika jibu lako hili unalonipa Bwana Twaha Mwaipaya na kauli ya Zitto Zuberi Kabwe mbele ya rais? Au kwa kuwa Zitto alitumia lugha ya chini na sauti ya unyenyekevu?
Achana kujificha kwenye kichaka cha sauti ya chini na sauti ya unyenyekevu. Sisi tumeshasema msimamo wetu uko wazi. Haijalishi unazungumza kwa lugha aina gani, iwe kwa lugha ya ukali, kwa lugha ya upole. Tunataka rais amwelekeze DPP afute kesi ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, period.
Kazi kuisha. Mwenyekiti wa Bavicha na Mwalimu John Pambalu alisema kwamba mnaenda kueneza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Zanzibar, akisema Pemba na Unguja. Swali langu la msingi, tangu mwaka 1995 uchaguzi wa vyama vingi vilipoanza mpaka sasa Chadema hamjapata nafasi Zanzibar. Labda pengine swali la msingi, hii inadhihirisha kwamba watu mliowapa nafasi, viongozi mliowapa nafasi kule Zanzibar hawafanyi kazi.
Asante sana kwa swali zuri sana. Mwaka 2019 Chadema tulianzisha operation ya Chadema ni msingi. Tulizunguka nchi nzima Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Lakini kwa upande wa Zanzibar pia tulipata kwa mara ya kwanza tulifanikiwa kuwa na viongozi kwenye ngazi zote za nchi ya Zanzibar. La vile vile kwa sasa tuna viongozi wa wilaya, viongozi wa mikoa, viongozi wa sheria wapo kule Zanzibar. Viongozi wote wa ngazi ya kichama wapo. Tumeona ni wakati sahihi sana Chadema kujiimarisha Zanzibar zaidi kuanzia mwaka 2022. Na ajenda yetu sisi kama vijana wa Chadema Bavicha ni kupush harakati za kisiasa Zanzibar. Tumezamilia, tumeamua na tupo tayari kwenda kuweka kambi Zanzibar, kwenda kufanya shughuli ya kisiasa. Huenda Wazanzibari wanahitaji viongozi wenye misimamo wakati wote. Huenda Wazanzibari wana manunguniko. Lazima tukaimarishe Chadema Zanzibar. Vijana wa Zanzibar wametuita, viongozi wetu wa mikoa kupitia mikoa yote ya kichama kule Zanzibar wamesema tunawaombeni Chadema, tunawaombeni Bavicha baada ya mwaka huu wa mwaka 2021 kuzunguka mikoa yote na wilaya zote za Tanzania bara, tunaomba mwakani muimarishe nguvu hizo tulete Zanzibar. Na sisi mwakani kuanzia Januari tunaweka kambi Zanzibar. Kiukweli tumezamiria, tuko serious sana na Zanzibar sasa hivi, tupo serious sana.
Mmeshindwa miaka yote hiyo Bwana Twaha Mwaipaya, mtaweza sasa ambapo sasa ACT Wazalendo wameshamiri Zanzibar?
Waswahili wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Na chama cha siasa kipo kwa mujibu wa
kwamba hata CUF nao walishamiri hivyo.
Hata CUF walikuwepo huko Zanzibar miaka yote, lakini leo CUF iko wapi? Kwa hiyo chama cha siasa kinaendeshwa kwa misingi ya sheria za vyama vya siasa. Sisi hatuzuiliwi kwenda Zanzibar kufanya shughuli za vyama vya siasa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya vyama vya siasa inatulazimu kwenda Zanzibar kufanya shughuli zetu za kisiasa. Sasa sisi tumehamishia nguvu zote bara, tumeshafanikiwa. Sasa tunakwenda Zanzibar.
Kuna maneno ya wazi kwamba sasa hivi mnaionea wivu wa ACT Wazalendo kwa sababu wako serikalini Zanzibar, na hii ndiyo sababu hata Zitto Zuberi Kabwe aliposema maneno yale kwa nia njema tu mkamshambulia mithili ya mwanapunda aliyedondosha mzigo wa mwenye punda.
Unasema sisi tunaionea wivu ACT Wazalendo. Kati ya ACT Wazalendo na Chadema ni nani aliyetangulia kushirikiana na serikali? Si chama cha ACT Wazalendo kule Zanzibar kilipeleka makamu wa pili Makamu wa kwanza wa rais kwenye serikali ya Jamhuri kwenye serikali ya Zanzibar, na mpaka leo si wana wabunge wawakilishi kule Zanzibar.
Makamu wa kwanza.
Chadema si tumewakataa wabunge 19 ambao walienda bungeni kuapa bila utaratibu wa chama. Sasa kama sisi tunaonewa wivu, ni kwa nini tungewakataa hawa wabunge 19 ambao ni wengi hata kuliko hata wabunge hao wa chama cha hicho ambacho umekitaja, umesema chama cha ACT Wazalendo. Sisi hatushindani na vyama vya siasa kwa wivu wa ndani wa vyama vya siasa. Sisi tuna ajenda kubwa ya msingi ya kulipigania taifa la Tanzania. Hatushindani na vyama vya siasa.
Yaani sisi hatupo kwa sababu chama A kinafanya kitu fulani basi na sisi tukasirike. Sisi tuna ajenda za Watanzania ambazo tumezibeba miaka yote, tunasimama na ajenda hizo. Kwa hiyo kama kuna chama kinashindana na Chadema kinashindwa kutekeleza au kusimamia hoja za wananchi, chama hicho hakina maisha marefu kwenye siasa za Tanzania.
Twaha Mwaipaya, mimi nikushukuru sana. Nataka vile vile nikuachie nafasi na wewe uende ukamalizia ubwabwa uliopikwa nyumbani. Rai yako ni nini sasa tunapokuwa tunaelekea tamati ya kipindi chetu, Bwana Twaha?
Tanzania inahitaji katiba mpya. Ninatoa rai yangu ikiwa leo ni sikukuu ya Christmas na muda na heri ya mwaka mpya, nizungumze na viongozi wa dini kabla ya mwaka huu kuisha.
Tunaelekea kwenye mwaka mpya, Mungu akijalia.
Tunamhitaji kila mtu kwenye harakati hizi za kudai katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama viongozi wa dini wameona kuna baraza la vyama vya siasa lilikaa na changamoto zake zilizojitokeza Dodoma, na serikali mara kadhaa imezungumza, lakini sasa ni wakati sahihi wa viongozi wa dini kuzungumza juu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakwenda ibadani, tunakwenda misikitini, tunakwenda makanisani. Tunahitaji sasa viongozi wa dini wazungumze kuhusu katiba mpya, na historia itawakumbuka, na hawawezi kuwa wa kwanza. Hawawezi kuwa kwanza. Hata kule Zanzibar hata kule Zambia mwaka 1999 wakati vuguvugu la katiba mpya lilipokuwa linaendeshwa, viongozi wa dini hawakunyamaza, kanisa halikunyamaza, misikiti haikunyamaza. Tunawahitaji viongozi wa dini wazungumze na waumini kwenye makanisa yao, wazungumze na nchi, watoe rai, watoe wito kwamba taifa hili, ili tuponye majeraha yanayoendelea kwenye taifa hili, tunahitaji katiba mpya. Kwani kama vitabu vya dini vinakataza uvujaji damu kwenye taifa, lakini taifa hili kwenye uchaguzi tunavuja damu, watu wanauawa. Viongozi wa dini wasiendelee kukaa kimya wakati haya yanaendelea. Ni wakati wao muhafaka tukaungana nasi sote wa Tanzania kuidai katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kizazi kitawakumbuka. Hiyo ndio rai yangu kwa viongozi wa dini. Lakini rai yangu kwa vyama vya siasa, kwa kifupi kabisa, tunahitaji katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kifupi kabisa.
Tunahitaji kuweka misingi kwa ajili ya kizazi kijacho. Hatutafuti katiba kwa ajili ya kushika madaraka. Ubarikiwe sana Odemba.
Nikushukuru sana Twaha, nikushukuru sana.
Mungu akubariki sana. Asante sana.
Ninatamani tuonane mwakani, Mungu akitupa, akijalia.
Insha Allah. Mungu ni mwema, tutafika salama.
Tutafika.
Ubarikiwe sana na kazi njema.
Heri ya Christmas ndugu yangu.
Nawe pia heri ya mwaka mpya.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Utakaporejea nyumbani, unapoenda kula pilau unikumbuke na mimi.
Asante, ubarikiwe sana.
Ninashukuru sana Bwana Twaha.
Asante sana.
Tumefikia tamati ya kipindi cha Medani za Siasa. Nikukumbushe kwamba tulikuwa tunazungumza na Bwana Twaha Mwaipaya. Huyu ni mratibu wa uhamasishaji wa Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, ama katibu mwenezi. Nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umetenga muda wako na kufanya kipindi hiki cha Medani za Siasa kuwa kipindi chako bora kabisa cha siasa nchini Tanzania. Na mie vile vile nikikutakia heri ya sikukuu hii ya Krismasi, nikiwa na matarajio makubwa ya kukuona 2022 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanikisha uwepo wa kipindi hiki, niseme asante. Sisi kule Ujaluoni kwetu tunasema Oriti Masani Nyasaye Mundo Bedkodu, kwa maana ya kwamba kwa heri ya sasa na Mwenyezi Mungu hawe nanyi. La kwangu jina ni Chief Odemba. Hashtag Medani za Siasa Twaha Mwaipaya. Instagram ni Chief Odemba TZ, Twitter Chief Odemba, bila kusahau Medani za Siasa. Tuma ujumbe, swali, maoni na sisi tutalifanyia kazi. Tukutane tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa heri ya sasa na wakati mwema.